Hello, karibu tena katika chaneli yetu pendwa sana Vitabu na Uchambuzi, na leo tutakuwa tuna kitabu chetu bora sana na kizuri kutoka kwa mwandishi wetu Brother Joel Nanauka, na ni kitabu ambacho kitaleta mageuzi makubwa katika fikra yako na tafakari yako juu ya uzalendo. Tunapojua wote tunatambua mambo mengi sana kuhusu uzalendo na ujenzi wa nchi, na tunatamani kila mmoja apate hii dhana halisi ya uzalendo. Kumekuwa kuna mambo mengi yanayoibuka ambayo yanatafasiriwa kama ni uzalendo, lakini kwa kweli yanapunguka ile thamani yake ya kutafakariwa na kutafasiriwa kama ni uzalendo. Katika kutafakari na kujiuliza juu ya uzalendo ni nini, nikapata wasaa wa kukisoma kitabu kizuri sana kutoka kwa Brother Joel Nanauka kinaitwa Uzalendo na Ujenzi wa Nchi. Na kwa sababu ni kitabu ambacho kina maslahi mapana kwa ajili ya kila mmoja kujua habari ya uzalendo, nitakileta kwako na nitachambua kwa ufupi ili na wewe uweze kutafuta nakala yako ujifunze zaidi uzalendo ni nini na namna gani tunaweza tukajenga nchi. Na kama wote tutajua na tutatambua dhana halisi ya uzalendo, basi kwa kweli tutakuwa tuna hatua kubwa na hatua za mbali kama taifa. Nikukaribishe kuambatana na mimi hata mwisho, na kama nilivyokitambulisha kitabu ni Uzalendo na Ujenzi wa Nchi, na nitakuletea machache yaliyoandikwa humo, na ni jinsi ya kuacha alama ya kudumu kwenye taifa lako. Namna au jinsi ya kuacha alama ya kudumu katika taifa lako. Nikukaribishe sana, na sasa tutaanza kutazama yale mambo ambayo yapo katika kitabu hiki. Kitabu hiki kina sura kadhaa, lakini mwandishi ameanza kwa kutambua nyimbo zetu, Mungu Ibariki Afrika, Tazama Ramani pia iko humo ndani, na ile nyimbo zetu Tazama Ramani utaona nchi nzuri yenye mito na mabonde mengi ya nafaka na nini, jina zuri, nchi inayoitwa Tanzania, ina yote iko hapo, lakini na ile nyimbo ya Mungu Ibariki Afrika, then inakuja kuombea taifa letu. Hapo ndipo tunapoanzia na namna rahisi ya kuacha alama bila kuwa na cheo wala mamlaka kubwa ni uzalendo. Kwa hapo sasa ndo tunaanza kuona namna rahisi ya kuacha alama hata bila ya kuwa na cheo wala mamlaka kubwa. Kwa kama unatamani kuona unaacha alama kwa nchi yetu ya Tanzania, au wewe mwingine unayetufuatilia kutoka sehemu zingine, basi pia unaweza ukaacha alama hata bila kuwa na cheo wala nafasi kubwa. Kwa hapo ndipo tunaona kwa Mungu Ibariki Afrika, then kuna Tanzania, Tanzania na kupenda kwa moyo wote, then Tazama Ramani utaona nchi nzuri. Hizi ni nyimbo za kizalendo ambazo zinawakilisha taifa letu la Tanzania na zipo kwa urefu wake, japokuwa wengi hawazifahamu, lakini zipo katika kitabu hiki. Ndoto ya mwandishi ya watu waliokuwa shimoni, aliota, ameelezea kuhusu ndoto. Mwandishi kuna ndoto aliiota kwa watu walikuwa wako shimoni na walikuwa wakilia, wanaomba awasaidie au wanaomba msaada. Ndipo ambapo moyo wake pia uliguswa na kusukumwa kuanza kupata hili wazo la kuandika kitabu hiki. Na uzalendo ni hali ya kuipenda sana nchi yako zaidi ya matendo mabaya au usiyoyafurahia katika nchi yako. Naona kwa uzalendo ni hali ya kuipenda nchi yako kuliko yale mambo mabaya au yanayoendelea kutokea katika nchi yako, lakini unaipenda nchi kuliko hata, yani mzalendo, kuna wakati Unayaona mambo hayaendi vizuri, lakini unaipenda nchi yako na unaweza ukatoa mchango wako kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Hiyo ndiyo tafasiri sahihi ya uzalendo, kuipenda sana nchi yako zaidi ya matendo mabaya au usiyoyafurahia katika nchi yako, kwa sababu nchi ndiyo inadumu, uongozi unabadilika, na uongozi sio lazima upende uongozi. Unaweza ukaipenda nchi na usiupende uongozi wakati huo, kutokana na matendo na utendaji wa uongozi, kwa sababu kuna uongozi unakuja na kuondoka, lakini nchi yetu ndiyo kitu ambacho tumepewa cha thamani na cha kudumu. Hivyo katika hiki kitabu tutaendelea kujifunza na kutafakari kwa habari ya uzalendo. Kuhakikisha unafanya mambo mazuri kwa taifa bila kujali nani atasifiwa. Kuunga mkono mambo mema unaofanya wengine hata mkiwa tofauti kichama, kidini, kikabila na kadhalika. Kwa hapa pia inakuonyesha upana wa uzalendo, kwa unaweza ukawa mzalendo na ukawa unafanya mambo ambayo pengine yasikuletee sifa ya kichama au ukawa tofauti na watu wengine, ni wa dini tofauti na kabila tofauti. Ndio maana ya taifa, kwa taifa linaundwa na watu wa namna tofauti tofauti. Sasa kama taifa linaundwa na watu wa tofauti tofauti, lazima ujifunze unapotenda mambo mema au mazuri, haitajarisha tu unafanya kwa ajili ya mtu wa namna gani. Basi hiyo inakuwa pia ni uzalendo. Lakini uzalendo kwa tafsiri nyingine ni kuwa tayari kuitetea nchi yako kwa maneno na vitendo ili kuipa sifa nzuri inayotakiwa. Kwa hapa pia ni hali ya kuweza kuitetea nchi yako au kuipa sifa njema kwa maneno na kwa vitendo, ili hapo kusaidia sasa ipate sifa nzuri inayotakiwa. Ni wajibu wako kwa nchi yako unaanzia kwa Mungu aliyekuleta. Kwa ili uweze kuwajibika vizuri kwa nchi yako, basi wajibu wako unaanza kwa Mungu aliyekuleta au aliyekufanya uwepo katika nchi hiyo, kwa sababu hauchagui uzaliwe katika nchi gani. Pengine usingependa kuchagua hiyo nchi, lakini kama umezaliwa hiyo, basi ndiyo kusudi la Mungu kukuweka hapo, na anakusudi kwa kuwepo kwako wewe, kuna mambo unaweza ukayafanya yakawa bora katika nchi hiyo. Unaona, wakati unazaliwa tayari Mungu aliweka wajibu na suluhisho la matatizo mengi ambayo watu wanakabiliana nayo leo. Kwa unaona, wakati unazaliwa tu tunaona kabisa Mungu ana kawaida ya kuwa anaweka masuluhisho au anaweka wajibu au anaweka majibu ndani ya mtu. Kwa anapomfanya mtu azaliwe kwenye taifa moja, ina maana anakuwa na kusudi. Ndio maana katika nchi yoyote ambayo inaheshimu maisha ya watu, lazima tutakuta jambo kama hili, kwa uhai au uzima wa mwananchi wake mmoja una thamani sawasawa na wananchi wote, kwa sababu kila mmoja Mungu amemuweka kwenye nchi hiyo kwa kusudi maalum. Unaweza usilijue, unaweza ukamuona hana maana, lakini akawa ni na jambo ambalo litakuja kuleta mageuzi, kwa sababu mambo mengi mema na makubwa tunayoyaona leo yanageuza mataifa mengine, yanaanza na mtu mmoja. Hata mawazo ambayo yamekuwa ni chanya ya kusaidia nchi nyingi, unakuta lilianza na mtu mmoja. Kuna kitu alikuwa anakiona kwa ajili ya nchi yake, anapoamua kukifanya na washirikisha wengine, kinapata nafasi. Ndivyo mataifa yanavyosonga mbele. Kwa uzalendo, wakati huo unaanza kuwajibika kwa Mungu aliyekuleta, lakini pia unakuwa unapaswa kujua kwa lazima kuna kitu ambacho Mungu amekupa ukibebe. Ndio maana amekupa uzaliwe katika nchi hiyo. Pengine kuna jambo ambalo unaweza ukalifanya likawa bora kwa ajili ya nchi yako. Lakini mtu anayetambua na anaamini kuwa yeye ndiye mwenye jukumu la kuleta mabadiliko chanya kwa nchi yake. Yaani kila mmoja anapaswa kutambua, mzalendo anapaswa kutambua kwa wewe una wajibu wa kuleta mchango chanya kwenye nchi yako. Si tu unaamini kuwa kuna mtu mwingine ataleta, lakini wewe mwenyewe unajua una mchango katika nchi yako. Lakini pia jukumu la kwanza kusababisha mabadiliko Halianzi na mtu mwingine bali wewe, hata kama itakuwa kwa kiwango kidogo. Kwa popote ulipo, anza kusababisha mabadiliko. Anza kusababisha mabadiliko hapo ulipo. Ili uwe mzalendo mzuri, inapaswa ujue nchi yako inaendaje, nchi yako inaongozwaje, nchi yako ina mifumo gani. Unakuwa na elimu ya kiraia. Chukua muda, jifunze, angalia mambo yanayoendelea, soma katiba ya nchi yako. Hii yote ni uzalendo, ni kutaka kujua namna ambavyo unaweza ukachangia, waelimishe wengine, waonyeshe thamani ya kuwa wananchi wa nchi yako, kwa sababu unaipenda nchi yako, na kwa vile ambavyo Mungu amewapa katika nchi yenu, basi unaweza ukajikuta umekuwa na mchango chanya wa kulisaidia taifa lako likasonga mbele. Sifa za mzalendo. Sasa tuangalie sifa za mzalendo. Mzalendo sifa yake ya kwanza, anaijua nchi yake vizuri. Ili ukidhi hii lazima ujue historia ya nchi yako. Kuna watu walikuwa mbegu ya kujitoa ili tuishi vizuri. Kuna watu ambao walipambana kwa ajili ya kuhakikisha nchi zetu zinakuwa huru. Kuna watu walipambana ili kuweka misingi ya nchi hii ikae vizuri. Kwa hivyo lazima na wewe kama mzalendo ujue historia, uijue nchi yako vizuri. Kama utaitambua nchi yako vizuri, basi itakusaidia pia kusimama na kujua na wewe kujitoa kwa namna gani ili kuleta mchango chanya katika taifa lako. Kwa hivyo napaswa kuwatambua na kuendelea walipoishia, pale walipokuwa wameishia, waliokuwa wanapambana, wanaleta mageuzi, wanaleta mchango chanya kwenye nchi yako, walipoishia, wewe mzalendo kwa kujua itakusaidia kuendeleza na kupata hata maono yao waliokuwa nayo, ili na wewe uweze kupiga hatua. Kwa hata hapa mimi ninapofanya namna hii, mwandishi amefanya jambo lake la kizalendo, ameandika kitabu, mimi ninafanya jambo langu la kizalendo la kukuletea walau dondoo ya mambo ambayo yanahusu uzalendo, na hii itakusaidia na wewe ukimshare kwa mtu mwingine, naye akasikiliza, akatazama, akajua kwa habari ya uzalendo, na unamsaidia pia na yeye kuwa mzalendo, na wote kwa pamoja tunaweza tukaja pamoja kulisaidia taifa letu, lakini vile vile kumuunga mkono mwandishi wa kitabu hiki kwa kununua nakala yako ili uweze kuendelea kujifunza na kujengwa na maarifa ambayo ameendelea kuiachilia kwa kina. Mimi hapa ninakupa dondoo tu kwa ufupi kwa yale ambayo mimi nimeyapata katika kusoma hiki kitabu. Lakini jambo la pili, sifa ya mzalendo, sifa za mzalendo ni vivutio vya ndani ya nchi yako. Unaona, unakuwa unavijua, yani unatambua sasa vivutio ambavyo viko katika nchi yako. Mali asili, tamaduni, sera, mazingira na uchumi, yani mambo mbalimbali yanayoendelea katika nchi yako unakuwa unayajua, unapenda kuyafahamu, unaweza ukayaelezea vizuri, kwa sababu utaelezeaje kwa habari ya mali asili tulizo nazo? Utaelezeaje kwa habari ya vivutio vya utalii? Hata ukitoka ukapata fursa pengine ya kutoka kwenda kwenye mataifa mengine, utasemaje juu ya uchanya wa nchi yetu kama hujui vivutio tulivyo navyo ambavyo watu wengine wanaweza wakaja kuviona kwenye nchi yetu na wakajifunza. Na kwa nchi yetu kama Tanzania, Mungu ametubariki na vitu vingi. Tuna mbuga za wanyama, tuna milima mirefu, tuna maziwa, tuna bahari, yani tuna vivutio vingi. Kuna mapori makubwa ambako watu wanaweza wakatembea wakaiona nchi yetu kwa namna ilivyo nzuri. Na unapoielezea uzuri wa nchi kwa watu wengine, hatuelezi mambo ambayo yanapita. Tunatumia vielelezo vya mambo ambayo ni ya kudumu. Usielezee hasa kwa habari ya watu wanaoongoza na nini. Tunachoelezea zaidi ni permanent things, vile vitu ambavyo vya kudumu. Hivyo ndio vinavyotusaidia kuweka hata mtu akija hatakuta mabadiliko. Wakati mwingine uongozi unaweza ukaja ukawa imara, pengine ukawa dhaifu, lakini kama tuna mlima Kilimanjaro, ni tuna mlima Kilimanjaro, hautabadilika. Kwa katika kuelezea vivutio hivi na kuvijua, vinakusaidia kuitunza sura na ile sifa ya nchi yetu hata pale tunapokuwa tunaweza kuisema. Lakini dira ya nchi yako, unaona, Kwa mpaka sasa inapaswa kujua angalau umesoma dira ya nchi yako. Kwa sasa mpaka sasa tunatumia au tunaongozwa na dira ya maendeleo ya 2025 ambayo inapata ukomo mwaka huu, na kuna dira nyingine ishatoka ambayo inaelezea miaka 25 nyingine mpaka 2050. Hivyo tafuta ipate hiyo nakala yako ya hiyo dira. Nimeiona kwa namna ya soft copy, nadhani kuna maeneo ambayo unaweza ukaendelea kuifuatilia pia ukapata nakala yako. Soma kama taifa linatazamia kwenda wapi, na huo ndio uzalendo. Kwa hiyo inasaidia pia hata kama una mambo mbalimbali unatazama, basi inakusaidia kwenda sawasawa na dira na nchi inakopaswa kwenda. Lakini jambo la nne, sifa za mzalendo ni kufuatilia mambo muhimu yanayohusu nchi yako. Kwa mambo muhimu yanayohusu nchi yako ni lazima uyafuatilie. Hapo ndipo nakuwa mzalendo. Hapa unapaswa kuwa na taarifa mbalimbali za mambo yanayoendelea katika taifa, sera na kadhalika. Lazima ujue mambo yanayoendelea katika taifa lako ni yapi, ujue wajibu wako. Huo ni wajibu wako kujua viongozi wanawajibikaje kwa watu wao. Unajua mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika taifa lako, hivyo inakusaidia hata unaposimama na kuzungumza au kuelezea jambo, unakuwa hauko outdated, unaeleza mambo ambayo yanakuwa yana manufaa kwa nchi na taifa lako. Hapo sasa tulikuwa tunaangalia sifa ya kwanza ya mzalendo katika anajua nchi yake vizuri. Mbili, anajua vivutio ndani ya nchi yake, anajua dira ya maendeleo, lakini anakuwa anafuatilia mambo yanayoendelea. Lakini jambo la pili au sifa ya pili ya mzalendo basi ni hayuko tayari kuwa mzigo kwa nchi yake. Anaamini katika kufanya mambo si kufanyiwa. Mzalendo yoyote anaamini katika kuwajibika, anajiwajibisha, anafanya mambo, hategemei tu kufanyiwa, bali anafanya, anahakikisha mambo yanafanyika. Mawazo yake kila siku ni kuleta masuluhisho, si kuwa mzigo kwa taifa lake. Mzalendo yoyote kila siku anapofikiri, basi anafikiri majibu ya lao kuleta suluhisho moja, si tu kulalamika, analeta masuluhisho, anafikiri kuleta masuluhisho kwa ajili ya nchi yake ili iwe vile ambavyo anatamani kuiona na kuwa bora kuliko anavyotamani kuiona. Lakini katika jambo hili tunaanza kuendelea kuona mambo ya kuyazingatia katika hii kutaka kuleta masuluhisho. Ni anaamini katika falsafa ya kufanya kazi kwa bidii. Lazima utakuwa unafanya kazi kwa bidii ili ulete mchango chanya wa kuchangia kodi ya taifa lako na kufanya mambo mbalimbali ambayo yanaweza kaleta mchango chanya kwa nchi yako. Lakini anaamini bila mchango wake taifa haliwezi kuendelea au halitaendelea. Pamoja na hivyo, yani usipofanya wewe hakuna mtu atakayefanya, bali kila mmoja akitambua ubinafsi akapersonalize utaifa wake, akaamua kuwajibika kwa ajili ya nchi yake, basi kila mmoja atasimama bila kujali ni kiongozi au ni nani, ila kila mmoja atakapohakikisha atakuwa na moyo wa kusimama. Atakayetoa kodi atasema ngoja ikafanye kazi, atakayepokea naye atahakikisha inafanya kazi, hataingiza utofauti au kufanya tofauti, kwa sababu anajua ni mchango wa mtu mwingine mwenye moyo ambaye anakubali utoke ili nchi yake ifanye vizuri, hatakubali kuchukua akafanyie maslahi binafsi. Kwa nini? Kwa sababu ana moyo wa uzalendo. Mzalendo hatahitaji kushikiwa bunduki ili asiibe, au hatahitaji kushikiwa lungu ili asiwajibike, hapana, au awajibike, hapana. Yeye atafanya kwa sababu ana moyo wa ndani. Ukiona mambo hayaendi vizuri, pia vile vile anaweza akaacha, hata kama alikuwa na nafasi ya uongozi, anaweza akajiweka pembeni, kwa sababu huo ndio moyo wa uzalendo. Kama wewe unaona huwezi, unaweza ukaachia nafasi wakaendelea watu wengine, kwa sababu wote tunalipenda taifa na taifa ni la kwetu wote, na huwezi ukawa na akili kuwazidi watu wote, bali pale unapoweza kutoa mchango wako unatoa, lakini pale unapokuwa umezidiwa unaweza ukaachia nafasi watu wengine wakaendelea. Lakini nje na hapo, ukijikuta unaamini wewe peke yako ndio unaweza ukafanya, basi wewe pia vile vile sio mzalendo, kwa sababu hata kama mambo yataharibika, huishii kuharibu hapo tu, unaharibu hata kizazi kinachokuja, unaendelea kukiharibia. Kwa hivyo jitahidi kuwa na uzalendo, fanya mambo yatakayojenga nchi, ya weka maslahi ya nchi mbele kuliko maslahi yako binafsi. Tunapoendelea katika tafakari ya uzalendo, jambo lingine hapa Hayuko tayari kuwa mzigo. Kwenye sifa ya pili, hayuko tayari kuwa mzigo kwa taifa lake, basi anatumia fursa zilizopo. Kwa kuwa wewe ni mzalendo, basi unatumia fursa zilizopo katika nchi yako. Na mzalendo pia hayuko tayari kushiriki katika maovu. Yani hauko tayari kufanya maovu kwa ajili ya nchi yako, lakini yuko tayari kufichua uovu. Huo ndio uzalendo. Unapoona mambo hayakae vizuri, unayafichua walau watu wote wajue, hata kama wengine wangependa iwe siri, kwa sababu maovu yanafanyika, watu waovu wanapenda yafanye yawe siri, lakini mtu mzalendo anaweka wazi, hata kama yeye hawezi kuyashughulikia, lakini ni bora watu wengine wakaona kwa wazi, ili waweze kushughulika na mambo ambayo yanaendelea ambayo ni maovu. Uovu wote unapokuja peupe, basi unaweza kupatiwa masuluhisho kuliko ukifichwa ukakaa gizani, utaendelea kuwa na madhara makubwa, unaendelea kula taifa polepole kama kansa linavyokula mgonjwa wa kansa. Jambo lingine, anatetea na kulinda rasilimali za nchi kwa faida ya sasa na baadaye. Mtu yeyote mzalendo atahakikisha anatetea mali asili. Kuna vitu ambavyo tumepewa ambavyo ni vya kudumu kama zawadi na Mungu tumepewa. Kwa huyu mzalendo atahakikisha hivi vitu vinakuwa katika usalama kwa manufaa ya sasa na yale yajayo. Ukiwa mzalendo usiache mambo yakawa yanaenda. Tunaona ni vema kujua mikataba inayoingiwa kwa ajili ya rasilimali, mambo mbalimbali yanayoendelea kwa ajili ya rasilimali zetu ni muhimu sana kuzijua ili kusaidia kuweza kutoa mchango wako kwa ajili ya mambo yanayoendelea sasa na hata kizazi kijacho. Usiache, usione tu haya kuhusu ukaona ni wala ukaona nchi ni kama mali ya viongozi. Si kweli. Nchi ni mali yetu sote. Kila Mtanzania ana wajibu wa kuhakikisha rasilimali za nchi yetu inakaa salama na vitu vyote vinaenda vizuri. Ni si tu kuwaacha viongozi peke yao waamue kwa ajili ya vitu vyetu, lakini wanapaswa kuamua kwa niaba yetu. Kuna kitu ambacho hata usipokielewa, hata kama ni kizuri, lakini wananchi wasipokitaka, ina maana hakitafanyika, kwa sababu uongozi, tunaposema nchi yetu ni republic, yani inaongozwa chini ya kidemokrasia, inaangalia wengi wa watu ndio wa maamuzi, watu wanaokubaliana ndio yanafanyika. Kwa hata viongozi wetu wanapotuwakilisha lazima wachukue mawazo yetu, wasifanye yale ambayo wanapaswa au wanayaona wao peke yao ndiyo yanafanya. Lakini jambo la tatu katika huko, hayuko tayari mzalendo kushiriki maovu, basi anapaza sauti kukemea uovu. Mzalendo yoyote anapoona uovu unaendelea anaukemea. Ili wewe tuseme ni mzalendo, basi ukiona uovu unapaswa kukemea. Lakini jambo lingine, hashiriki wala hashawishiwi kupokea au kutoa rushwa. Mzalendo yoyote hayuko tayari kupokea au kutoa rushwa, wala hii hahitaji kusimamiwa, ila anaifanya kwa moyo wake wa dhati wa uzalendo na kuipenda nchi yake. Jambo lingine, hatumii nafasi au uwezo wake kukandamiza au kuwadhulumu wengine. Kwa unapokuwa umepata nafasi ukiwa wewe mzalendo, unatambua nafasi na thamani ya usawa ya watu wote. Ukiwa kiongozi, usitumie madaraka yako katika kuwakandamiza watu. Ukiwa na nafasi yoyote ya mamlaka, ukiwa sijui na nafasi yoyote ya kutoa maamuzi, hautoi maamuzi. Au ukiwa mwakilishi huendi kutunga sheria zenye macho za kuhakikisha unawakandamiza watu fulani. Si kweli. Unapopaswa kuwa mzalendo, unalijali taifa kuliko maslahi binafsi, kuliko maslahi ya chama, kuliko maslahi ya watu mmoja mmoja, lakini unajali taifa kwa ujumla, ukiangalia sasa na baadaye, kwa sababu unapofanya vibaya, ina maana ndio unapoharibu msingi hata wa vizazi vinavyokuja. Lakini unapofanya vema, wewe kama mtu mmoja unaleta mchango chanya kwa taifa letu. Usitumie mzalendo atumie nafasi yake kwa ajili ya kuwaumiza au kuwakandamiza wengine na kuwadhulumu. Hili ni jambo la tatu tunajifunza kuwa mzalendo hayuko tayari kushiriki uovu. Tumeona jambo la pili, mzalendo hayuko tayari kuwa mzigo kwa nchi yake, anajiwajibisha. Lakini tumeona pia jambo la kwanza ni kuwa mzalendo anaijua nchi yake vizuri. Jambo la nne, kuwasaidia na kuwatetea wanyonge na wanaoonewa. Mtu yoyote mzalendo Basi anahusika kuwatetea watu wanaoonewa, yeye naye anasimama kutoa msaada wake kwa jambo lolote analokuwa analijua. Na njia tano za kuwasaidia wanyonge katika nchi yako, ya kwanza ni kuwatetea na kuwasemea. Unaweza ukajitoa kuwasemea na kuwatetea wanyonge kwa namna yoyote ile, na wakati mwingine hii kazi itakuja na gharama zake, lakini kwa sababu ya uzalendo, kuna moyo wa kuipenda nchi yako, basi utaifanya na utawatetea watu wanaoonewa, kwa sababu watu wanaoonea hawapendi ainuke mtu anayewatetea watu wanaoonewa. Lakini jambo lingine ni kuwatetea kupitia vyombo vya sheria na serikali. Kwa unaweza ukakuta una uelewa na ufahamu wa sheria, basi ukiona watu wanaonewa, kwa sababu ya uzalendo wako utajitoa na kuweza kuwasaidia. Lakini jambo lingine la tatu ambalo mwandishi wetu anatuambia, anatufundisha kuhusu uzalendo ni kuwatetea kupitia vyombo vya sheria na serikali. Lakini njia nyingine ni kupitia juhudi za kijamii. Hiyo ni njia nyingine ya tatu. Lakini njia ya nne ni kutumia kidogo ulicho nacho kuwapa nafuu ya maisha. Unaweza ukatoa mchango, unaweza ukashiriki katika matukio ya kuwasaidia wengine wamepata majanga, na kwa kidogo ulicho nacho kwa sababu ya uzalendo wako unaweza ukachangia au ukajitoa kwa ajili ya kuwasaidia wengine wanaokuwa wanapata shida. Na huo ndio udugu na upendo na uzalendo kwa nchi yako, kwa sababu natamani kila mmoja awe katika nafasi nzuri ya maisha. Lakini jambo lingine, kutumia elimu au ujuzi wako kuwasaidia wengine kujikwamua. Unaweza ukatumia elimu yako, ukatumia ujuzi wako ulio nao, basi ukawasaidia wengine pia vile vile wakajikwamua, na hii ndio uzalendo. Na jambo la tano au sifa ya tano ya mtu mzalendo basi ni kujitoa kwa ajili ya nchi yako, sacrifice. Namna ya kufanya au kujitoa kwa ajili ya nchi yako hii, kwanza unakuwa tayari kusimamisha maslahi yako ili maslahi ya taifa yafanikiwe. Kwa hiyo tunaangalia kwanza maslahi ya taifa mbele, lakini maslahi yako binafsi yafuatie. Ndio maana unakuta viongozi wengine waliokuwa wameanzisha taifa hili mwanzo hawakuwa na mambo ya kujilimbikizia mali, kwa sababu walijali maslahi ya taifa letu mbele kuliko maslahi yao na familia yao binafsi. Ukiona kiongozi anajilimbikizia mali, sisemi asiwe na mali, lakini anajilimbikizia mali kwa kutumia mwanya wa uongozi wake na kuliacha taifa katika hali mbaya, huyo sio mzalendo. Mzalendo yoyote ni yule anayeweza kuweka maslahi ya taifa mbele kuliko maslahi yake binafsi. Hata anapoona mwanya wa kufanya hivyo, kujitengenezea mazingira ya kujinufaisha peke yake, hatataka kujinufaisha, bali atatengeneza mazingira ya kuhakikisha taifa linanufaika kwanza kuliko yeye binafsi. Lakini jambo la pili ambalo anaweza kalifanya mtu kujitoa kwa ajili ya taifa lake ni kujisikia ufahari au kuwa shujaa wa nchi yako. Hapo unajitoa. Ndio maana unakuta wengine wanaenda kujitoa katika nafasi kama wanajeshi, wanaenda kupigana hata vita kwa ajili ya kusimama kuhakikisha nchi yao inakuwa salama. Lakini kuwa tayari kupoteza nafasi, marafiki au pesa ili kusimamia unachokiamini, kwa sababu si wote wanaoamini katika uzalendo. Wengine wameshakuwa, tunasema kuna moral corruption, moral corrupt, yani tayari maadili yameporomoka. Mwingine hayuko tayari kuhakikisha anasimamia taifa, bali yeye anaweza kawa tu na mawazo yake ya kufanya mambo kwa ubinafsi. Anaangalia tu roho yake na ubinafsi wake. Kwa hivyo unaweza ukawapoteza marafiki kwa sababu unasimamia unachokiamini, ukitaka taifa linufaike, ni maslahi ya watu wengi. Hiyo ndiyo moja pia ya tafakari ya uzalendo. Lakini nyingine, tayari kupoteza maisha yako kama mbegu kwa ajili ya taifa lako. Kwa mtu mzalendo anakuwa tayari hata kiwango cha kulifia taifa lake, kwa kama itatokea gharama ya kulipa ambayo itakuwa ni mauti kwa kusimamia anachokiamini kulisaidia taifa lake, basi atailipa akitabasamu. Atailipa akitabasamu. Atasema hatakubali kuwa kati ya mfumo unaoonea na kuumiza watu, lakini atajitoa kufanya vile vile, hata kama itamgharimu maisha yake, basi atakuwa tayari. Anasema he or she will pay the price smiling. Hata kama anakufa atakufa akitabasamu, na atakuja kukumbukwa kama shujaa kwa lile alilokuwa analisimamia kama lina maslahi mapana ya taifa lake.
Jambo lingine ambalo tunajifunza katika kitabu hiki basi ni njia kumi za kuonyesha uzalendo. Kuna njia 10 ambazo mwandishi wetu wa kitabu Brother Joel Nanauka ameziandika ambazo zinaweza zikatusaidia kuonyesha uzalendo. Na wewe pia unaweza ukajipima kwa sifa tulizoziona huko, lakini pia kwa haya tutakao kwenda kuyatazama, basi utayaona na kujipima. Je, kweli wewe ni mzalendo au sio? Na utakapojua basi kuchukua hatua ni kwanza kugeuka na kuanza kufanya yale ambayo tunakuwa tunayatathmini na kuyatafakari kama uzalendo. Basi jambo la kwanza, njia 10 za kuonyesha uzalendo. Njia ya kwanza ni jilazimishe kuzungumza mema ya taifa lako. Jilazimishe, kwa sababu kuna wakati mwingine hautajisikia, kuna wakati mwingine utaona mambo kama hayaendi yanavyopaswa, lakini jilazimishe. At least jilazimishe kuzungumza mema. Maana nimekwambia hata kama unaona pengine uongozi unaokuwepo haufanyi vizuri, lakini jilazimishe kusemea mambo yale ambayo ni ya kudumu, yasemee mema. Hayo ndiyo moja pia ya kuonyesha uzalendo wako. Lakini kusema mema haimaanishi usitoe, usikosoe au ukafanya tu chochote kinachofanyika. Hapana. Toa mchango wako chanya, lakini unaweza ukakosoa in a decent way, katika namna nzuri, ukatoa mtazamo wako bila kudhalilisha na kutweza utu wa mtu, lakini ukatoa msimamo wako, itasaidia kuonyesha uzalendo. Jambo la pili, penda kuonyesha alama za utaifa wako. Vaa beji, jezi ya taifa, pambo yenye rangi ya taifa na kujitambulisha. Hivyo vinaweza vikakusaidia kuonyesha uzalendo wako. Unaweza kuna beji, unaweza ukaweka kwenye koti lako inaonyesha taifa lako, unaweza ukavaa scarf inaonyesha taifa lako. Sio tu hiyo tu, lakini inaonyesha kujitambulisha kama wewe ni Mtanzania au wa taifa lingine lolote unaofuatilia video hii, inakusaidia kuonyesha kuwa wewe ni mzalendo. Wengine anavaa kacha, wengine anavaa bangili inaonyesha taifa lake. Yote hiyo pia inaweza ikawa ni njia ya kuonyesha uzalendo na kujitambulisha kama mtu ni mmoja kati ya watu wa taifa fulani. Lakini namba tatu, namna ya tatu, njia ya tatu ya kuonyesha uzalendo ni toa ushirikiano kwa viongozi kwenye mambo yenye maslahi kwa taifa lako. Umeona, kama kuna mambo ambayo yana maslahi kwa taifa lako, viongozi wakataka maoni na mchango wako, hata wasipotaka unaweza ukawapa maoni na mchango wako pia na muono wako, kama unao ambao unaweza ukaleta uchanya kwa ajili ya taifa, basi fanya hivyo. Taifa ni muhimu kuliko serikali na vyama. Hivyo kwa mambo ya kulihusu taifa, shirikiana na viongozi. Kwa hiyo nimesema hata kama mnatofautiana vyama na serikali iliyoko madarakani, lakini unaweza ukatoa mchango wako chanya kwa yale ambayo yanaendelea, ambayo unaona yanaweza yakaleta uchanya katika taifa. Lakini njia ya nne ya kuonyesha uzalendo ni kununua bidhaa za nchi yako. Wasifie wanapokidhi mahitaji yako. Kwa watu wanaotengeneza bidhaa za ndani katika soko la ndani, nunua. Kama kuna kitu ungekipata cha Watanzania na kingine kitoka nje, basi nunua cha Watanzania au watu wako wa taifa lako, ili kuendelea kuwajenga na wasifie wanapokuwa wamekizi mahitaji yako. Tunaona wengine wanaanza kuamka, wanafanya kampuni zao ndogo ndogo, wanatengeneza vitu. Tuwainue watu wetu, tuwasaidie. Tunapofanya hivyo, tunawajengea hali ya kufanya zaidi na kuzidi kuwa bora kwa taifa letu, kwa sababu tunapenda vitu vyetu viende mbali. Kama ambavyo wengine wanatuuzia sisi vitu vyao, ina maana hata kwao watu wao wamevinunua na wanafurahia kuwa na hivyo vitu vyao. Ukiona kitu cha Watanzania au watu wako, kwa wewe Mtanzania, nunua, fanya, kichukue. Ukiona made in Tanzania ni fahari yetu, tunapaswa kununua na kuvitumia, na vinapokidhi mahitaji yetu, basi tutoe pongezi au tuwape maono na muono ambao unaweza wakafanya kwa ubora zaidi. Itawasaidia wajasiriamali wetu au viwanda vyetu kufanya vizuri zaidi. Lakini shiriki kufanya nchi yako kuwa salama. Shiriki kufanya nchi yako iwe salama. Unapoona mambo hayako vizuri, toa taarifa, lakini pia kwa namna moja au nyingine, ulinzi wa awali wa nchi unaanza na wananchi wenyewe. Kwa sisi wananchi tunaweza tukashirikiana na tukafanya ulinzi kwa tukahakikisha nchi yetu inakuwa salama bila kuficha maovu. Lakini namba 6, namna ya kuonyesha uzalendo ni kushiriki kuchagua viongozi kwa njia ya kura. Shiriki kuchagua viongozi kwa njia ya kura. Kwa pale wanapokuwa unasikia unapaswa kushiriki, ni kuonyesha uzalendo. Unaposhiriki kuchagua viongozi kwa njia ya kura, inaonyesha uzalendo wako. Vile vile hata kama mifumo kwa sasa inaendelea kuangaliwa namna ya kuwekwa vizuri, basi ni vema sana unapokuwa umejiridhisha kuona kura yako inaleta mageuzi, basi unashiriki na unafanya uzalendo na haki yako ya kutimiza kuhakikisha unachagua viongozi kwa njia ya kura na kuhakikisha vile vitu vyote vinaenda vizuri, na wengine nao watakaosimamia na kufanya kwa nafasi yao kama ni wazalendo, basi tutahakikisha tutakuwa tunapata viongozi wanaohitajika na wenye ubora, kwa sababu wote tumesema nchi ni bora kuliko mtu. Kwa hivyo turudi tuangalie mambo yetu ya nchi zaidi kuliko mambo ya ubinafsi au ya kukinufaisha chama fulani. Vyama na sio vimiliki vya nchi, yani chama hakimiliki nchi, lakini nchi ni ya kwetu sisi wananchi wote. Kwa kama ni ya kwetu, basi tusikipende chama kuliko nchi. Usipende ajenda ambayo inadidimiza wengine sababu ya chama. Tuhakikishe tunafanya hivyo sababu ya nchi yetu wote. Hata mtu anayekuwa na mawazo tofauti na wewe, basi bado aheshimiwe, kwa sababu naye ni mwananchi na nchi ni ya kwetu sote, na hatuwezi wote tukawa tunafikiri kitu kimoja kama makondoo. Wote tutakuwa tuna mawazo tofauti, lakini bado wote tuna hadhi ile ile ya kuwa wananchi wa taifa hili. Hatukuandika barua ya kuwepo katika nchi, lakini Bwana ametuleta, Mungu ametufanya kuwa katika nchi hii kwa sababu anajua tuna michango tofauti tofauti katika nchi yetu. Lakini jambo lingine ni la saba, kuheshimu sheria za nchi yako. Heshimu sheria mbalimbali, heshimu sheria za barabarani, matumizi kutumia fedha, namna mbalimbali ambazo sheria zipo katika nchi yako, basi ziheshimu. Unapokuwa unaendelea kuheshimu hivyo unaifanya nchi yako kuendelea kustawi katika utawala wa sheria. Lakini namba 8 ni kuheshimu na kukubali tofauti zetu. Jifunze kushambulia hoja, bali usimshambulie mtoa hoja. Unaweza ukaipinga hoja, lakini usimpinge mtoa hoja. Usianze kupambana na mtu, pambana na hoja yake. Kama unaona ana hoja, basi pambana na hoja, usipambane na mtu. Unapopambana na mtu unataka kuizima hoja kwa mabunduki na marungu, basi utakuwa huna uzalendo. Uzalendo ni kujibu hoja kwa hoja. Mtu anapojenga hoja, basi wewe kama mzalendo unahakikisha humfikirii kwanza namna ya kumdhuru, lakini unafikiria namna ya hoja yake. Unawe kama ina maslahi ichukuliwe, ifanyiwe kazi, lakini kama haina maslahi basi ijibu hoja yake, usianze kuwaza namna ya kumuumiza. Yes, kutambua utofauti katika imani na dini na kuheshimu bila kutumia cheo kuhujumu, bali kushawishi ridhaa binafsi ili waje kwako, sio kutumia hila. Kuheshimu makabila wengine. Kwa naona kwa ukijua kwa nchi inahusisha watu wa imani tofauti, makabila tofauti, kwa si wahujumu, usitumie kuhujumu hujuma ya uongozi wako, kuhujumu dini fulani, usitumie au kuhujumu watu fulani. Waheshimu vile vile. Kama una jambo la kuweza, washawishi kwa ridhaa yao binafsi, wakufuate, waungane na wewe, lakini usiwahujumu kwa sababu ya mamlaka ya nani zako. Pengine unakuta una nafasi, basi unataka upambane, waumize dini fulani au waumize kabila fulani, si sawa. Wewe unapokuwa na nafasi, basi heshimu tofauti huo na weza kufanya kwa ubora. Lakini jambo lingine la tisa ni jitolee kazi na shughuli mbalimbali za kijamii. Unapokuwa kuna nafasi mbalimbali za kujitolea, za kusaidia maendeleo ya nchi yako, basi jitolee. Hiyo yote itaonyesha pia uzalendo wako. Na jambo ya namna ya 10 ya kuweza kuonyesha uzalendo wako ni kutumia vizuri mali za umma. Ukipata nafasi ya kuwa kwenye mali kufanya kazi za umma, umeajiriwa, tumia muda vizuri wa umma. Nenda kazini kwa wakati, fanya vizuri katika vitengo mbalimbali vya umma, hudumia watu, kwa sababu hizo ni ofisi za umma. Umma ni sisi, umma ni watu wote. Kwa kama umepata nafasi ya kutumikia umma, basi hakikisha unafanya vizuri.